Akaniambia Vanessa, kati ya wewe na jambo unalolitamani, Tuseme hapa natamani mti wangu uzae matunda. Oh, this is beautiful. Oh, thank you Holy Spirit. Mti wangu uzae matunda. Lakini akaniambia Vanessa, katikati yako wewe na majibu ya ndoto yako kunakuwa kuna ukuta ambao haujui kama kuna ukuta. Kama baba unamaanisha nini? Ni ukuta gani? Akaambia Vanessa, watu wengi sana wanakuwa wamebeba kutokusamehe, uchungu, wivu, visasi, hasira. Oh my God, hasira. Na vyote hivi vinampa shetani uhalali. Kwa hiyo vinafanyika kama nini? Vinafanyika kwanza, vinafanyika ukuta wa kukuzuia, vinampa shetani uhalali wa kukuzuia, vinampa shetani mashtaka. Akija kwangu nikiwa nataka kuachilia baraka zangu nashindwa kuziachilia kwa sababu shetani anakuja anashtaki kwamba baba huwezi kumpa Vanessa. Kwa nini huwezi kumpa Vanessa? Bado ana hasira, bado ana uchungu, bado ana wivu, bado ana visasi. Kuna watu hawajaomba msamaha, kuna watu wamewakosea, kuna vitu bado wanavifanya ambavyo viko nje na mapenzi yako. Kwa Mungu hawezi kukupa. Kama Vanessa, kuna vitu you have to let go. Changu mimi ilikuwa ni hasira. Okay? Vanessa, achilia hasira, samehe haraka. Kila mtu ana ile dhambi ambayo nilikuwa nakasirika na najua kwamba nakasirika na napenda kukasirika. Kwa mimi ni hasira, wewe unaweza kuwa wivu, uchungu, kutokusamehe. Kila mtu ana ile dhambi anayoifanya ambayo ameihalalisha, unahisi kwamba ni sawa bila kujua hicho ndio kinachokuzuia. Sasa mtu mwingine unakuwa una ile, kuna watu wana hasira za kurithi. Inabidi uende mbele za Mungu utubu kwa hasira ambayo ipo kwenye damu. Kuna watu kwenu nyinyi ni mna hasira tu, wengine kwenu nyinyi tu mnajua tu amsamehe, mna visasi, mna wivu, yani kuna zile dhambi ambazo ziko kwenye damu. Sasa huyu ni Vanessa ambaye anasali, huyu ni Vanessa ambaye anafunga kila siku. Oh my God, anamtumikia Mungu, anaishi maisha matakatifu. Huyu ni wewe, anaishi maisha matakatifu, lakini kati yako wewe na jambo unalolitaka unaona kuna ugumu, like God, what is happening? Mbona sielewi nini kinatokea katika maisha yangu Baba? Mungu kanituma nikwambie kwamba kuna vitu bado umevishikilia moyoni. Sasa peke yako huwezi kujua, kwa sababu mimi peke yangu nilikuwa sijui kama nina hii hasira na nina hasira, yani jana Mungu kanionyesha Vanessa una hasira, yani kitu kidogo nitakasirika. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya, Baba nionyeshe. Hmm? Au nyingine wewe ni uzinzi. Yes, kuna ule uzinzi, yani kwetu sisi wanapenda tu wanawake. Kuna nyingine ipo kwenye damu, Baba nionyeshe. Kwa sababu kama una kitu unakifanya, muda mwingine unakuwa hutaki kukubali kama unaacha. I didn't know kama hii ndio tatizo langu mpaka Baba alivyonionyesha, Vanessa una hasira. Baba nionyeshe, alafu cha pili Baba nisaidie. Ndio Baba nisamee. Baba nisamee au tusamee, kwa sababu muda mwingine sio wewe, muda mwingine ipo kwenye damu. Baba tusamee. Ya tatu, Baba nisaidie. Nakwambia ukifanya hivi utaona matokeo kwenye maisha yako.